Mahakama imeongeza amri ya kuzuia akaunti za Mkenya mmoja anayeshukiwa kuwa na njama ya kumlaghai mfanyabiashara mmoja mwenye asili ya Rwanda. Mkenya huyo Karemi Koome anachunguzwa na DCI kwa madai ya kwamba alikuwa na njama ya kumlaghai mfanyabiashara Desire Muhinyunza wa kampuni yake ya biashara ya mtandaoni. Muhinyunza anasemekana kuwaarifu wapelelezi kuhusu jaribio la Koome Karemi kumfukuza kutoka ukurugenzi wa Stay Online Limited. Mnamo tarehe 18 Septemba mwaka 2023, DCI ilipata agizo la kufungia akaunti ya dola na akaunti ya euro inayoendeshwa katika benki ya Equity na United Bank of Africa. Leo hakimu mkuu mwandamizi wa Milimani Bernard Ochoi ameruhusu ombi la kutaka mfanyabiashara huyo wa asili ya Kirwanda kujumuishwa katika kesi hiyo. Hapo awali mahakama ilimjumuisha Koome Karemi kama mhusika kupitia ombi lililowasilishwa na wakili wake Cliff Ombeta.